Bwana.
Mbeya unaionaje?
Mbeya iko fresh tu.
Safi tu. Mazingira yake labda.
Fresh tu kama sehemu zingine za Tanzania.
Hapa mlipofikia napo Mdope mnaponaje?
Of course ni sehemu nzuri, hoteli moja nzuri sana. Labda nitumie fursa hii kuwashawishi watu wanaokuja Mbeya wafikie Mdope Aid Hotel. Hoteli nzuri, wahudumu wacheshi, wachangamfu, wana customer care, lakini vyumba vizuri vya kisasa self contained, huduma zote za kisasa zinapatikana Mdope Hotel.
Mimi sikujui jina, hebu naomba jitambulishe.
Naitwa Dr. Almasi, ndio jina maarufu kwenye industry ya film Tanzania. Yeah.
Na umekuja kupokea tuzo au umekuja kusindikiza au umekuja kitua labda?
Sisi tumekuja kwa mambo mawili makubwa. Tumekuja kwa sababu ya Tanzania Film Festival Award ambazo unaweza kusema ni tuzo za filamu Tanzania ambazo zinatolewa na serikali for the very first time, haijaitokea. Kwa ni historia, serikali imejiwekea historia yenyewe, imevunja historia yake yenyewe. Maana tumekuwa tukilia kwa miaka mingi, serikali kama msimamizi alikuwa kimya sana. So kilio chetu kimesikika na kongole zimwendee mama mwenye nchi yake, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekubali Tanzania kama serikali kusimamia hizi tuzo kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wasanii bora katika kategori zote, directors, director photographs, actors na ma-actress, script writers, hivyo.
Kuna maeneo mengi, kuna mikoa mingi, kwa nini mmekuja Mbeya haswa?
Mbeya ni jiji. Mbeya ni mji mkubwa miongoni mwa miji mikubwa Tanzania, lakini ni historical sites. Kuna vivutio vingi sana viko katika ukanda huu wa Southern Highland Regions, Mbeya ikiwa inaongoza. Kwa hiyo pia tumekuja kufanya utalii wa ndani. Unajua sisi kama wasanii tuna fan base kubwa, tuna ushawishi kwa wananchi, sio? Kwa hiyo tunatumia nafasi zetu kuhakikisha kwamba tunawashawishi wa Tanzania kufanya utalii wa ndani ili kuziunga mkono harakati za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha Watanzania sasa tunaanza kuhamasika kufanya utalii wa ndani ili kutunisha mfuko wa taifa. Yeah.
Okay, ningependa kujua safari yako ya sanaa ilianzia wapi au ilitokeaje?
Safari yangu ya sanaa watu wengi hawajui. Mimi nimetoka hapa Mbeya kisanaa. Imenikuta Kiwira Motel kwa wale jamaa marasta pale, washikaji zangu. Kwa hiyo tulifanya filamu ya kwanza hapa Mbeya inaitwa Golden City Hotel hapo Sai. Akaja kuomba location na Bongo Dar es Salaam yake. Nikawapa location under condition kama na mimi nitashiriki. Huwezi kuamini. Baada ya pale ilikuwa ndio movie yangu ya kwanza na nikakaa kwenye cover, nikakaa kwenye promo. Baada ya pale nikawa star, nikahamia Dar es Salaam baada ya mkataba wangu kuisha, kwa sababu nilikuwa na mkataba miaka 5 ku manage Golden City Hotel. Kwa mkataba wangu ulipokwisha mimi nikarudi Dar ambako ndo maskani yangu na familia yangu.